We know that we're going to see great things from them.
Chuo Kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga cha Sayansi na Teknolojia kimeshirikiana na chuo kimoja cha Ujerumani kuleta mpango wa kuboresha kilimo mashinani ili kuongeza mazao zaidi kwa wakulima. Wawakilishi wa vyuo hivyo viwili wakiongozwa na kaimu naibu chansela Dennis Ochuodho amesema ushirikiano huo utahusisha wanafunzi ambao watakuwa kama daraja kupeleka elimu walioipata kutoka kwa vyuo hivyo hadi kwa wakulima. Aidha, walisema mpango huo pia utatoa nafasi za ajira kwa wanafunzi, huku usimamizi wa vyuo hivyo ukisema kufikia sasa mpango huo umenufaisha zaidi ya wanafunzi 40.
Channel through which our training is then communicated or linked to the farmers. So it's not just a training that, for example, currently we have a lot of theoretical training. Here, the students get the practical aspect of whatever they are being trained upon. So that means they live with the farmers. During a part of their time, they are 100% living with the farmers. They work with these farmers. They talk the language of farmers. And so by the time they graduate, they are actually all round graduated. They have the theory, they have the practical aspect, and we expect them that they become a multiplier effect of this information.
And this is a step towards jobs, because agriculture industry needs good trained people. And by making this placement there and maybe the master thesis together with industry, the people from industry and the student can learn about each other and think if it fits together, if these are the right combination.
Kwingineko, mtazamaji, tume ya JSC imepeleka ziara yake ya mahakama tofauti nchini katika kaunti ya Kakamega.